Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi cha ujumbe wa neno la uzima, kipindi ambacho tutakwenda kumsikia Bwana wetu Yesu Kristo akituhusia mema ya mbinguni, akituonya, lakini vile vile akitukumbusha wajibu wetu, akitufariji, akitutia moyo ili tusipate kukata tamaa. Kama kuna mahala tulikuwa tumeteleza huko nyuma, yeye sasa leo anatushika mkono na kutuambia msikate tamaa, endeleeni kukazana, kwa kuwa bado kidogo nitarudi tena kuja kuzihukumu siri za wanadamu. Ni matumaini yangu mimi kama mtumishi wake, ni matumaini yangu ninyi kama watakatifu wake, siku hiyo atakaporudi tutakuwa miongoni mwao waliostahili kumlaki mawinguni na kukaa naye milele. Bwana apewe sifa. Sasa tutakwenda kula na kunywa pamoja naye, lakini tutakwenda kumtolea kile alichotujalia, lakini pia tutakwenda kupokea mausia kutoka kwake, lakini tutamwimbia sifa, lakini tutafanya shukrani na yote yale ambayo yamekusudiwa katika ibada takatifu ya Kristo. Leo Bwana wetu Yesu Kristo anataka kujua kutoka moyoni kwako na kutoka moyoni kwangu mimi ninavyowaza kutoka moyoni mwangu na katika akili yangu na katika akili yako pia, u zaidi ya nani? Ndio swali analo kwenda kuniuliza mimi, anakwenda kukuuliza wewe, ni zaidi ya nani? Unasema mimi nateseka sana, lakini zaidi ya nani? Ndicho anachotaka kujua. Unasema mimi nimefanikiwa sana, lakini zaidi ya nani? Zaidi ya nani? Yaani katika kila unachokiwaza anataka kujua kutoka kwako, anataka kujua kutoka kwangu, ni zaidi ya nani? Mimi ni zaidi ya nani? Wewe ni zaidi ya nani? Ujumbe huu unatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa kanisa la Korinto, lakini tutaunganisha, tutasoma pia kitabu cha Luka sura ya 16. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kuelekea katika kanisa la Korinto sura ile ya kwanza aya 29 mpaka 31, neno la Mungu linasema. Nasema tena, mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Lakini katika kitabu kile cha Luka, Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Luka sura ile ya 16 aya ya 19 mpaka ile ya 21, neno la Mungu linasema, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakaramba vidonda vyake. Ikawa hata mbwa wakaja wakaramba vidonda vyake. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Mtu mmoja tajiri, lakini tunamuona mtu mwingine masikini. Masikini. Na masikini huyu, maandiko yanatuambia kwamba alikuwa akiwekwa mlangoni kwa huyo tajiri, akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyodondoka mezani pa huyo tajiri. Yaani mabaki yale ambayo yanasalia wakati anakula kama sisi huku tunakulaga ugali, sisi huku tunakulaga ugali, tunakula ubwabwa, huwa unabakia bakia. Alafu sasa yule maskini ndo anatamani angalau hata huo uliobakia, yale mabaki mabaki angalau apate sasa hata yeye aweze kujishibisha. Na ndio yamekuwa maisha yake siku zote. Ndio yamekuwa maisha yake siku zote. Yaani atarajii siku moja kwamba kuna siku labda atapata na yeye kiasi chake kidogo cha riziki apate kujishibisha. Lakini matarajio yake ni yale makombo, kwa sababu inaonekana huyu mtu alikuwa ni mgonjwa, alikuwa ni mgonjwa. Alikuwa ni mgonjwa kuliko wewe, alikuwa ni mgonjwa kuliko mimi, alikuwa ni mgonjwa kuliko hata wewe mzee wa michongoma, alikuwa ni mgonjwa kuliko hata wewe Dennis Mnavu. Alikuwa ni mgonjwa kuliko hata na mimi. Maanake tunaambiwa huyu alikuwa anafanya kubebwa, anapelekwa pale mlangoni kwa yule mtu, yule jamaa ambaye ni kabaila, ni tajiri tajiri fulani, lina vipesa pesa vyake, liko limekaa kwenye nyumba nzuri ya kifahari. Sasa pale kuna baki baki vitu pale, kama vile zamani zamani wakati ambapo kulikuwa kuna wakoloni hapa, walikuwa wana maeneo yao, wanaweka taka pale. Sasa sisi tulio watoto wa kimaskini maskini tunatembelea tembelea pale, pengine vile vilivyotupwa vitatufaa. Tulikuwa tunaviokota okota. Kwa wale tuliokaa kaskazini kule wazungu walikuwepo. Sijui na kule kwenu kama walikuwepo. Wana maeneo walikuwa wanatupa tupa vitu vyao kule. Sisi tunavitamani vikatufae katika maisha yetu. Sasa na huyu jamaa naye alikuwa anapelekwa pale, pengine kuna vitakavyomfaa. Nguo iliyochakaa yeye kwake inamfaa, ni mpya. Makombo makombo ya ubwabwa yeye kwake yanamfaa. Hata tukizunguka zunguka huku mjini, tutakuta kuna watu wa jinsi hiyo. Mimi nimekuwa nikizunguka zunguka huku mjini, bahati nzuri pia kwa nyakati tofauti. Na ndio maana najiuliza, hata nijapokuwa nikilalamika na kusema nateseka sana, huwa napita katika nyakati ngumu sana, ni kuliko nani sasa? Ni kuliko nani sasa? Na Yesu leo anataka na wewe pia ujiulize, unateseka kuliko nani? Unateseka kuliko nani? Unamzidi nani sasa? Unamzidi nani? Juzi tu hapa, na sio mara moja kuwaona watu aina hiyo. Siku moja nikipita pita huko, nimefuatana na mtu mmoja, natokea manake kulikuwa kumeshaanza kuwa usiku sasa. Kukishakuwa ile majira ya jioni, jua linakwenda kuzama, kumbuka usafiri unakuwa ni shida ukiwa katikati ya mji huko. Sasa siku hiyo tumetoka maeneo ya Muhimbili kule. Maeneo ya Muhimbili kule. Sasa tunasema tutembee tembee, twende mbele mbele huku, labda pengine tupate hata gari maeneo ya fire pale linalorudi huku kuja kugeuka ili tupate city. Umeona? Sasa tunafika katikati hapa. Hapa geti la kuingilia chuo cha MUHAS pale. Kuna chuo cha afya pale kinaitwa MUHAS. Chuo kikuu kishiriki. Eneo lile pale unajua kuna barabara mbili pale. Barabara moja inaingia, moja inatoka. Ukisha iface sasa hizi taa za katikati pale. Katikati pale kuna kulipogawa barabara pale. Kuna eneo mtu unaweza ukajihami pale, labda pengine unakwepa kitu gari lisikupamie, labda ulikuwa unavuka barabara na mwingine anakuja anasema ngoja nisimame hapa kwanza yapite. Kunakochomekwa nguzo zile za taa za barabarani. Sasa mtu mmoja akawa anazungumzia shida. Bahati nzuri nikawaona wale watu ambao imefika sasa wakati wa kujipumzisha, naye sasa ameshaingia pale maeneo yale pale, ndio anajivika kiroba sasa. Anajivika kiroba, kajivika kiroba cha huku chini, Alafu sasa anajivika kiroba kingine ndo anajinyoosha pale alale. Nikamwambia unamuona yule mtu pale? Yule ujue ndo amefika pale sasa, ndo analala pale. Pakucha akiwa pale. Akasema basi yule amezidi yule. Yule amezidi. Yaani manake kama ni shida yule amezidi, kwa sababu mimi na huyo wote tunaenda nyumbani kwetu, tunaenda kulala. Tutakwenda tutaingia ndani, tutakwenda tutawasha taa. Tutakwenda tutaoga maji. Tutakwenda tutakula chakula. Tutafika mahali tutaingia kitandani. Tutafika mahali tutajifunika shuka na neti pia tutaweka. Hata juzi tu nilikuwa naelekea mahakamani, na mahakama moja hapa wanaita hizi mahakama za vitengo za division, sema division ya kazi. Sasa nilikuwa na shauri pale. Nikawahi asubuhi sana nikashukia pale Karume pale. Nikasema hebu niteremke na hii barabara hii. Hii barabara ya Shauri Moyo nafikiri, Shauri Moyo. Sasa ukipita huku kuna hii shule wanasema ya Benjamin Mkapa nafikiri. Kwenye ukuta ule. Nikakutana na watu wa aina hiyo pia. Wana viroba vyao. Yaani kumesha kucha sana saa 12 sijui hawana habari. Bado watu wanaokunguta usingizi wamejifunika na viroba. Wamevaa viroba miguuni, wamevaa viroba kichwani. Na mimi nimetoka nyumbani. Nimeshaoga. Nimejipaka mafuta. Nimevaa nguo niliyoipasi, nimeipiga pasi. Lakini nasema mimi nina shida. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini nikisikiliza watu mbalimbali katika Kristo, kila mmoja kwa jinsi yake na ana shida yake. Nikapata kutafakari nikasema, mimi nimesema na shida, nimemzidi nani sasa? Wewe unayesema kwamba ninapata shida, ninateseka sana, hali yangu ni mbaya sana, kuliko nani? Kuliko nani? Ndio kitu ambacho Bwana wetu Yesu Kristo anataka tukitafakari mimi na wewe siku hii ya leo, ili tuweze kuangalia na watu wengine pia. Tusijiangalie sisi wenyewe tukajikuta kwamba wakati fulani tunashtaki mambo ambayo pengine Bwana wetu Yesu Kristo ameruhusu yaje kwetu tupate kujifunza, lakini pia tutazame na watu wengine kwamba tunapoishi katika ulimwengu huu hatuko peke yetu, hatuko peke yetu, isipokuwa kuna maelfu elfu ya watu wengi ambao Bwana wetu Yesu Kristo anasema tutazame pia na hao wengine, ili kusudi tuweze kujipima sisi wenyewe, tuone kama tunafikia kiwango cha kulalamika, tuone kama tunafikia kiwango cha kusikitika, tuone kama tunafikia kiwango cha kuhuzunika, tuone kama tunafikia kiwango cha kukata tamaa tunapokwenda kuwatazama na watu wengine. Je, ni kweli tunapaswa kukata tamaa? Tunapaswa kukata tamaa? Hebu niambie sasa, wewe unaweza ukalala kitandani, wewe unaweza ukajifunika shuka, tena wakati mwingine ukabadilisha shuka. Pengine hii ya kwanza umeiona hii hainipi joto, na hichi ni kipindi cha baridi, ngoja nichukue ile nzito nzito kidogo ili kusudi nipate joto. Hebu jiulize, huyu mwenye kujifunika kiroba kina joto, kiroba kina joto. Hebu tujiulize sisi wenyewe, kiroba hiki kiroba wanasema mfuko wa sulfate ni mfuko ambao unatengenezwa kwa material, malighafi za nylon, Nylon haina joto. Nylon ina joto wakati wa jua. Nylon ina baridi wakati wa baridi. Inaendana na wakati nylon. Lakini mtu amejifunika hiyo. Ukitembea huko mjini, kama unataka kujua, hebu tembea huko nyakati za usiku. Tembea huko nyakati za usiku. Pita huko nyakati za usiku. Utakutana na watu kule ambao wamejilaza kwenye mabaraza ya maduka ya Wahindi huko na kwenye kuta za fensi za magodauni huko. Tembea kule utaona watu wanajifunika manylon. Unajiuliza nylon inamkinga na nini sasa? Huyu si anakwenda kutengeneza shida nyingine zaidi. Lakini mtu amejifunika na anapata kujihifadhi pale ili awe salama. Sasa wewe umemzidi nani? Kama tutawekwa mahali pamoja sasa. Tunawekwa mahali pamoja. Wewe umesema unalia shida na mimi pia nalia shida. Bwana wetu Yesu Kristo anasema sasa leo mimi nataka nikuweke na mtu mwenye shida kama wewe. Bwana apewe sifa. Ndio anataka kutuweka sasa mahali penye shida. Yaani anasema wewe si una shida? Ndio, nina shida bwana mkubwa, nataka unisaidie katika shida yangu. Anasema sasa nakuweka pamoja na mtu mwenye shida mwingine kama wewe, alafu unieleze shida yako na hii ya huyu, ipi nianze kutatua? Ipi nianze kutatua? Sasa tutakapokwenda kuwekwa mahali pamoja, alafu sasa kabla hata ya kuulizwa maswali unaanza, hebu jiulize wewe, wewe unalala wapi? Wewe unalala wapi?
Wewe unalalaga wapi? Anasema nalala nyumbani. Hapo nyumbani kwako unalala wapi? Anasema nalala chumbani. Unalala kwenye nini? Anasema nalala kwenye kitanda. Kina nini? Kina godoro. Na wewe je? Maanake nataka nianze kumsaidia mtu mmoja hapa. Kati ya wewe na mwenzio nataka nianze na mmoja. Awe wa kwanza, alafu kila mmoja aniambie sasa nianze na nani hapa sasa. Anamuuliza na mwingine, wewe unalala wapi? Sema mimi nalala Kariakoo sokoni pale. Eneo gani? Kwenye baraza baraza fulani pale kwa pembeni hivi. Unalalia nini? Chini. Nalala chini. Unajifunika ni nailoni. Nakuuliza wewe ulioniambia unalala nyumba, nianze na nani sasa? Nimsaidie nani? Kati ya wewe na huyu anayejifunika manailoni. Hajaoga. Hajui aoge wapi. Kama ingekuwa ni kule kwetu kule kwenye baridi baridi kule, hata kule Iringa kule chawa ni wengi sana. Kwa mtu kama huyu angekuwa ametawaliwa na chawa wengi sana katika nywele, katika nguo, kwa sababu ni mchafu, haogi, hapati maji ya kuoga. Huku Dar es Salaam sijaona chawa. Sijui kuna eti nani anawajua chawa? Wewe unawajua chawa? Hujawahi kuwa. Hamna chawa huko. Ungekuwa Iringa wewe ungewajua chawa. Ungekuwa Kilimanjaro, Arusha, wapi? Ile mikoa ya baridi. Kigoma kuna chawa mtumishi? Peleke akakaekae hata mwaka mmoja. Huyu. Sisi wenzio tumeliwa na chawa. Mimi hapa binafsi nimeliwa na chawa sana. Kwa sababu kuna nyakati hizo kule kwenye baridi sabuni ngumu kupata. Unajua kidogo angalau hata hapa kuna mzunguko zunguko. Kuna maeneo mengine mzunguko hakuna. Sasa kama mzunguko hakuna utakoma. Jua likiwaka ndo wanatokeza hadharani. Sawa sawa. Tena kama kuna mahali nyinyi vijana vijana mnapenda penda kukaa karibu na akina dada ili mpendwe pendwe, chawa wanatokea hapo hapo. Unapata aibu sasa. Sasa hawa huku Dar es Salaam kwa sababu ya joto chawa hakuna, funza hakuna. Ndio raha. Kungekuwa na chawa sijui kama ingekuwaje kwa kweli, kwa sababu unakuta mtu hajaoga na wiki, hajaoga. Hamna mahali pa kuoga. Hela hakuna. Anayoipata ni ya kunywa kahawa na kashata tu. Alafu mimi nasema na shida kuliko nani? Ndio anauliza bwana mkubwa hapa. Siku zote bwana mimi nina shida bwana, mimi nina dhiki bwana. Hata mimi nimekuwa nikilalamika. Lakini ninapotazama wengine nasikitika, nasema Mungu unisamehe pale nilipokulalamikia, kwa sababu nimeona mtu mwenye shida kuliko mimi. Huwa napita hata usiku huko. Na bahati nzuri nimepita miji mingi mingi. Ukienda Arusha wapo, ukienda Moshi wapo, ukienda Mbeya wapo, ukienda Mwanza wapo, watu wa namna hii. Tunajiuliza Mungu amewapa nafasi gani sasa hawa? Manake kama ameteseka hapa duniani, je, na kule mbinguni anakwenda kuteseka? Lakini Mungu amesema wazi kupitia maandiko matakatifu. Manake ili kusudi wasije kupata adhabu tena, wanatakiwa wajue Mungu anataka nini. Maana wana nafasi nzuri. Wana nafasi nzuri. Kitendo cha kukosa yale mahitaji ya duniani ni nafasi sasa ya kutafuta mahitaji ya mbinguni. Bwana mkubwa anatutafuta kuanzia mbali. Na hao ilikuwa ni watu ambao inatupasa pia kwenda kusema nao. Mmoja mmoja. Pengine yupo aliyeitwa kwenye ufalme wa mbinguni. Hatujui kwa sababu hatuna taarifa ya mtu aliyeitwa katika ufalme wa mbinguni tukaambiwa na Yesu Kristo, huyo ameitwa. Ongea naye. Huyo ameitwa amejisahau tu. Hapana, tunasema na watu wote ili mradi kule katika watu wengi tupate huko walioitwa na Yesu Kristo. Tusiishie katika kulalamika. Sasa tunamuona mtumishi hapa Lazaro. Labda hata mimi nijipime sasa. Labda hata na wewe ujipime sasa. Wewe na Lazaro sasa mmewekwa pamoja, mmoja aanze kusaidiwa, wewe na Lazaro. Tunaambiwa Lazaro tumaini lake kubwa ni makombo. Na mimi naamini kabisa hapa miongoni mwetu wameshapiga supu hapa. Wapo waliokunywa kunywa supu hapa. Wapo tu. Hata mtumishi pale nahisi umekunywa supu. Hujanywa supu leo. Leo hajanywa supu. Amesema anakuja mezani pa Bwana apate kwanza kinywaji safi hapa. Amege mkate kwanza hapa. Ufike mahali salama kwanza. Alafu ndo aende akale vile vya kwenye mwili. Ale kwanza cha rohoni. Na ninyi pia nilikuwa na washauri.
Ili kusudi tuweze kufanya vizuri zaidi, tule kwanza chakula cha rohoni. Sasa Lazaro naambiwa hivi, ili apate lazima tajiri ale kwanza. Lazima tajiri ale kwanza. Yale yanayobaki, vinavyobaki ndio yeye apate. Na sijui kama alikuwa anashiba. Alikuwa anatamani tu kujishibisha. Lakini swala la kushiba makombo sidhani kama lipo. Kushiba shiba makombo haipo. Manake makombo ni mabaki mabaki vidogo vidogo tu. Hebu mpe na huyo maskini hapo, tusije tukaonekana kwamba sisi ni wachoyo. Sasa mimi najiuliza na wewe nakuuliza. Hebu tafakari tu katika moyo wako, unapata shida kweli? Pengine umeshinda njaa siku moja, sio kitu cha kulalamika. Pengine umepitia mahali fulani ili kusudi uweze kutakaswa dhambi zako ulizofanya fanya hapa duniani. Kwa sababu sisi watu wa ufalme wa mbinguni tuna jela yetu. Nani anajua hiyo? Tuna jela sisi, jela ya kiroho. Unapokwenda kumchukiza chukiza Mungu mahali fulani, wakati fulani anasema huyu mtu lazima nimsafishe. Si amesema mahali fulani akasema walio wangu mimi na warudi, na warudi. Unafikiri anakurudi wakati gani? Yaani manake ukikosea, ukivuka mpaka wa neno la Mungu, Mungu anakugeuzia kibao, anakuchapa, anakufunga na jela. Amekuepusha na jela hizi za wanadamu, kwa sababu hawa wenye kuhukumu hukumu kibinadamu ni wenye dhambi tu. Wewe ni mtakatifu wake. Ni kweli aliruhusu kipindi cha Wayahudi huko zamani za kale, wakati wa Torati, alikuwa akiruhusu wakimkosea, analeta taifa lingine ambalo lina nguvu zaidi, wanawafanya mateka, wanawatesa tesa, wanakuwa kwenye utumwa, wanakuwa wamefungwa pale. Lakini mimi naamini katika Kristo sasa anatufunga yeye mwenyewe. Kwani yeye hana jela mpaka aruhusu tukafungwe na wahuni hawa, watu wa dunia hii, watu wa mataifa wasiomjua Mungu? Yeye anazo jela za kutosha. Tena jela yake ni kubwa. Tena jela yake ni takatifu. Tena jela yake inafundisha, jela yake inahekimisha. Kwa hiyo tusiwaze waze sana hata pindi tunapopitia katika nyakati ngumu, pengine kuna mahali tunatakiwa tusafishike kwanza, tuwe safi, kwa sababu dhahabu lazima ichomwe moto iwe safi. Kwa hiyo usidhani unateseka, nisidhani unateseka, usidhani unaonewa, usidhani umeachwa. Bwana wetu Yesu Kristo ana kusudi jema, ana jela yake takatifu nzuri, inasafisha dhambi, inakufundisha maadili. Bwana apewe sifa. Tusilaumu laumu tunapokwenda kupitia nyakati ngumu. Tusilaumu laumu. Tusikimbie kimbie, maana hatujamzidi mtu yoyote katika watu wanaoteseka kwenye ulimwengu huu. Hatujamzidi yoyote. Hatujamzidi yoyote. Tena saa nyingine wala hatulingani na wenye kuteseka. Nao ni watakatifu kama sisi. Na hata wengine sio watakatifu, hatujui ni kwa sababu gani na wao wanapitia katika mambo magumu kama hao wenye kulala kwenye viroba na mabarazani na huko kwenye mbuga nani, huko kwenye open space, hatujui ni kwa sababu gani, lakini sisi tunajua ni kwa sababu gani. Na hata tunapowaona Bwana wetu Yesu Kristo anatuonyesha watu wengine ili tupate kujua, ili tupate darasa, ili tupate kujifunza. Tuseme mimi ni nani ikiwa huyu analala nje, mimi nalala ndani. Hana nafasi ya kufanya mambo ya maendeleo katika nchi. Hana nafasi ya kufanya maendeleo hata katika familia. Hana hata familia pengine. Maana haiwezekani akawa na familia mtu anayelala huko. Haiwezekani. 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 Hiyo familia ataipata saa ngapi? Lini? Wakati gani? Mtu anayelala nje huko, mtu anayejifunika kiroba huko, mtu anayejifunika gunia huko. Hata mimi nimewahi kujifunika magunia kipindi cha nyuma, wakati nahangaika hangaika kutafuta. Unajua sisi zamani kwa ukifika darasa la 7 ndio umemaliza shule. Huku kwingine tumekuja ku fight fight tu wenyewe baadaye, lakini miaka ya nyuma utakuta darasa lenye watoto 45, wanafunzi 45, anafaulu mtu mmoja. Na actually alikuwa anachaguliwa tu, sijui kama ni kweli. Nafikiri alikuwa anachaguliwa tu, sababu haiwezekani katika watu 45 amefaulu mmoja tu au amefaulu wawili tu.
Nyie wengine nendeni mkalime huko. Nendeni mkalime huko. Sasa katika kipindi hicho na mimi nikajikuta siku moja najifunika magunia Arusha huko. Arusha huko. Katika kutafuta maisha. Nakumbuka siku moja nikapata shida sana. Nimekwenda Arusha kule kutafuta tafuta vibarua. Basi siku hiyo nimekutana na jamaa zangu tunafahamiana. Akaja akanionyesha, akaniambia utalala huku. Alafu asubuhi tutaangalia namna gani ya kukusaidia upate kibarua. Mvua ilikuwa inanyesha usiku kucha. Imenyesha usiku kucha. Na Arusha ina baridi, sidhani kama inapishana na Iringa na Mbeya na kwingine. Ile nyumba haina sakafu. Hata rafu tu hakuna. Hakuna, ni nyumba ya udongo. Nikajichanganya pale. Ni mimi na nguo zangu tu. Palikucha. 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 Nakumbuka hiyo siku. Wakati kulipokucha tumeingia mjini sasa. Nikamuelewesha mwenyeji wangu hali niliyopitia usiku ili anisaidie. Akaniambia nikufundishe, gunia lina joto. Yaani hiyo ndo ananifundisha. Ambia gunia lina joto. Mimi nilijua labda atanipa shuka, nilijua labda pengine. Akaniambia gunia lina joto sio mchezo. Nikamwambia basi utanisaidia hata hilo. Sasa kulikuwa kuna magunia tunaita gunia la katani, alafu kuna gunia lingine pia. Yote ni ya katani, lakini hii katani moja inakuwa ni soft. Hii ukijifunika fresh, haina shida, iko kama blanketi. Hii ya pili baba, yaani kama vile umejifunika mawashawasha. Unajua mawashawasha mtumishi? Akanipa kama hilo. Kwa hiyo hata ninapowaona wale jamaa wanaojifunika viroba, lakini nasema ni afadhali kidogo kwa sababu mimi nilijifunika gunia linalochoma. Umeona? Kwa hiyo tunapoyaona haya si wakati wa kukimbia kimbia. Ndio maana unaona watu wasiojua habari za Mwenyezi Mungu, habari zake huyu mtakatifu, wasiozijua, wakiona changamoto kidogo, hofu inakuwa ni kubwa sana. Hawatulii, hawalali usingizi, wanakesha wakirukaruka huko kwa sababu ya woga, ya woga. Lakini sisi tumefundishwa na Kristo ili kusudi tupate kujifunza na kujua kwamba kuna hapa duniani zipo changamoto. Ndio maana amesema mahali fulani, anasema siku ya kupata furahi, lakini siku ya kukosa tafakari. Maana Mungu ameweka hiyo moja sambamba na hiyo nyingine ili mwanadamu asipate kujua linalofuata baada yake. Amesema katika kitabu cha Mhubiri pale. Sasa kama ameweka hiyo moja sambamba na hiyo nyingine, wewe hofu yako inakuja wapi? Unapofika wakati huo ni wakati wa kutafakari, amesema Bwana mkubwa. Ukipata furahi, ukikosa tafakari, kwa sababu zote mbili ameweka Mungu. Kwa nini ukikosa unasema ni shetani? Kwa nini ukikosa unasema unaonewa? Kwa nini ukikosa unasema bwana mimi napitia magumu? Unasema Mungu amenisahau, unasema Mungu ameniacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anatujua kuliko tunavyojijua. Mungu ametuandalia riziki yetu mpaka siku tunakufa. Haleluya. Riziki yetu ipo. Na ndio maana hatujafa. Lakini kwa sababu ametufundisha fundisha, na ndio maana hatukimbii kimbii huko. Eti kukimbia changamoto, utaikimbiaje changamoto? Yaani manake popote utakapokwenda changamoto unafuatana nayo kwa sababu imeletwa kwa ajili yako. Nenda popote pale unakwenda nayo, usifikirie utakwenda peke yako. Usifikiri utaenda kuiacha hapo ulipokwenda. Huwezi kwenda kuiacha ile umepewa wewe katika kipindi maalum, utatembea nayo na mpaka kipindi cha Mungu kitakapokwisha, kwa sababu Mungu ni Mungu wa nyakati. Akileta amani kwako ina wakati wake, mpaka ule wakati utakapokwisha amani itatoweka. Akikupa uzima na afya una wakati wake. Ule wakati wa Mungu aliyousema kwamba huyu nimempa afya atatumia kwa miaka 5, alafu baadaye atakwenda kunitumikia katika hali ngumu mpaka miaka ile ishe. Ishe. Wakati mwingine hata kujikwaa usijikwae, wala homa ya kumeza panado isikushike, kwa sababu ni wakati wa amani. Ukifika wakati wa changamoto, hata ukikimbia, kama amesema changamoto hii utatembea nayo kwa mwaka mzima, hata ukikimbia unakimbia nayo.
Yaani sawa sawa na mtu anayekimbia na kivuli chake. Kuna mtu amekiacha kivuli. Labda umekiacha kivuli kiongozi. Wewe umekiacha kivuli. Mtumishi umewahi kukiacha kivuli? Manake changamoto zikikukamata wakati wake ukifika zinakukamata kama kivuli. Hata uende shimoni unazo. Hata ukienda kwa hao wenye fedha unayo changamoto. Watakukataa, si Mungu amesema? Unajua Mungu akisema hakuna mwanadamu anayeweza kubisha. Yaani utashangaa hata ndugu yako apokee simu yako. Ni wakati ule wa Mungu amesema kwamba katika kipindi hiki huyu mtumishi wangu nataka kumshepu, kwanza amenikosea kosea sana, kwanza hataki kujifunza habari zangu, nampitisha katika kipindi kigumu sasa. Sasa akishasema namfunga jela sasa. Manake jela yake iko kwa namna nyingi. Sasa huyu namfungia jela sasa. Hatofanya chochote. Hata ndugu yako atasema sina, sina. Hata rafiki yako atasema sina. Usishangae hata mzazi wako akasema sina. Usishangae hata mwanao akasema sina, sina. Wakati anavyo. Unabakia tu kulaumu, ndugu yangu bana na roho mbaya sana, ana mali nyingi, ameshindwa kunipa tu hata mtaji. Unajua Mungu amesema nini? Unajua Mungu amesema nini? Utafika mahali utasema huyu ndugu yangu ana kampuni kubwa, mimi sina kazi, kwani hataki kuniajiri? Unajua Mungu amesema nini? Unajua amesema nini? Kwa kipindi hicho amesema nini kikufike? Unajua? Serikali haitaki kuniajiri. Unajua Mungu amesema nini kwa ajili yako? Unajua amesema nini? Nimekwenda kwake, nimepiga hodi, kumbe yuko ndani anakula, hata kunikaribisha. Unajua Mungu amesema nini wakati huo? Maana utabakia unashangaa tu. Unashangaa tu. Nimekwenda kumwazima 10,000 tu na hakunipa. Unajua Mungu amesema nini wakati huo? Maana Mungu akisema, kuna mahali fulani amesema kule kwenye kitabu cha Waamuzi. Akisema wewe na mwanadamu mwenzie mkihitilafiana, yeye anasuluhisha. Anasema kama mtu akikukosa nitamrekebisha, si ndio hiyo? Nitarekebisha mimi Mungu. Lakini mtu akinikosa mimi hayupo wa kurekebisha. Yaani maana yake kumkosa Mungu katika kipindi kile ambacho amesema hebu kwanza sasa ukae jela kidogo, hakuna wa kurekebisha. Unasikia mzee wa changamoto, hayupo wa kurekebisha. Si mwenyewe amesema? Mwenyewe amesema. Yaani akisema yeye basi mwanadamu anaweza akakununia, shauri yake. Shauri yake. Ukinunia wewe naongea na huyu. Umeona? Hata ukimnunia huyu, huyu anaongea na mimi. Umeona? Kuna watu wengine pia huwa wanawakasirikia watu kwa sababu tu ameongea na mtu ambaye ana hasira naye. Bado haisaidii. Ogopa tu kama Mungu akishakununia. Mungu akikununia na dunia inanyamaza kwa ajili yako. Matokeo yake sasa unaanza kupotea kwa kwenda huku na huko, huku na huko. Lakini kwa sababu kujifunza na kujiuliza, mimi nateseka kuliko nani? Mimi nateseka kuliko nani? Hata kama una bidii sana katika Kristo, ni kuliko nani? Kuliko nani? Kuna watu wamefanya bidii kwa kiwango cha kutisha. Ukipewa nafasi ya Mtume Paulo sasa hivi, itabidi uwe peke yako. Itabidi uwe peke yako. Lakini Mtume Paulo hakuajiriwa na mtu. Mtume Paulo hakuwa na mfadhili. Mtume Paulo alifanya mwenyewe. Hiyo peke yake utachanganyikiwa. Kwa sababu tumekuwa tukisema sina nafasi, imepanda, imeshuka. Lakini wako watu wametumika. Nikamsikia mtu mmoja eti anasema katika ukitafuta wahubiri 10 duniani, wahubiri 10 wazuri, wale tough kabisa, na mimi nimo. Sasa nikawa nikitafakari, wewe wahubiri wangapi unawajua? Maana duniani, anasema mtumishi mmoja hapa hapa Dar es Salaam, ukitafuta wahubiri 10, mimi nimo hapo hapo kwenye 10 hiyo. Umewahi kutembea wapi na wapi? Umewahi kumjua mhubiri gani katika nyakati za sasa? Maana kuna wahubiri ambao wala hawasikiki, wala hawajulikani, Wala hawajitutumui. Akisema maneno mawili mtu anaokoka, kwa sababu Mungu ndo amewapa hiyo. Akiwa anasimulia habari nyingine tu, mtu amejua kwamba huyu ni mtumishi. Anaongea habari zingine tu, anajua huyu ni mtumishi. Unawajua, lakini umefanya kuliko nani? Kuna watu wamefanya hapa kiasi cha kutisha. Kwa hiyo tunapokwenda kujitafakari sisi wenyewe katika utumishi, tujiulize ninamzidi nani, ili pate kujivuna. Katika hayo mapito tujiulize namzidi nani. Katika Ibrania sura ya 11 tutawakuta watu wachache pale, hao watakwenda kutufungia somo letu kila leo. Ibrania sura ya 11 mstari wa 36 mpaka 40. Nasema, wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi, na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakupokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nani amekatwa msumeno hapa? Nani amekatwa msumeno? Nani amekatwa msumeno? Nani amepigwa mawe hapa? Nani amepigwa mawe? Kwa sababu ya Injili nani amepigwa mawe? Lakini sisi tunasema tunateseka. Lakini tunasema tunapitia magumu. Lakini tunasema tunasumbuka, tunasumbuliwa na ulimwengu huu. Nani alopigwa mawe sasa? Nani alochinjwa hapa? Nani alokimbia kwenda kulala kwenye mashimo na kwenye mapango? Nani anajifunika viroba sasa? Lakini tunasema tunateseka. Na tunasema tunapitia hali ngumu. Hata mimi na mzee wa Michongoma tunaambizana kila siku hapa tukikutana. Bwana vipi Michongoma anasemaje? Lakini nani alopigwa mawe? Nani alopigwa mawe? Yupo alopigwa mawe? Nani alokatwa misumeno hapa situngejua? Kwa sababu ya ushahidi wa Kristo. Nani alopigwa mawe? Nani analala nje kwa sababu ya ushahidi wa Kristo? Yuko wapi sasa? Yuko wapi? Nani ambaye amefungwa gerezani hapa isipokuwa jela ya Mungu ile takatifu yenye kumtakasa mtu? Nani? Nani? Hii tunayopitia ndugu zangu wa Kristo ni jela ya Kristo. Imewekwa maalum kwa ajili ya kutusafisha dhambi zetu, ili kusudi tuwe safi, tukiitwa twende tukakae mbinguni. Huwezi kwenda mbinguni mchafu mchafu. Haleluya. Ukiwa mchafu mchafu mbinguni uendi. Uendi. Angalia wenzetu hao hapa, Injili ilivyowasulubisha. Hakuna mtu aliofikia hata mmoja, hata robo hakuna aliofikia hapa kati yetu sisi. Kwa hiyo tunapokwenda kulalamika, tunapokwenda kusikitika, tunapokwenda kuhuzunika, jiulize ni kuliko nani? Kuliko nani? Kuliko nani? Au tunapopitia ni kuliko nani? Angalia wengine hapa sasa. Wamekuwa tamasha la dunia hii. Wameteswa na dunia, wamekataliwa na dunia hii. Lakini hawajalalamika popote. Hawajalalamika popote. Kwa sababu wangelalamika tungeambiwa hapa. Biblia haijaficha kitu wala haijamuonea mtu haya. Wangelalamika tungeambiwa hapa. Lakini wamestahimili kwa sababu walikuwa wanajua kuna mahali tunakwenda. Sio mahali pa mchezo, ni mahali patakatifu. Bila usafi hatufiki. Mungu abariki neno lake.